Fahamu mbinu tano za kupunguza migogoro. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Migogoro haiwezi kuisha kwa sababu ndo hufanya maisha yawe na maana. Kuishinda hufanya maisha yawe matamu. Kushindwa hufanya maisha yawe machungu. Hakuna maendeleo bila migogoro, bila kutwangana hamwezi kuheshimiana. Wagombanao ndio wapatanao. Mpende adui tuone ukubwa wa akili yako. The true man of maturity is when someone hurts you and you try to understand the situation instead of hurting them back. Wanasema wazungu. Unaweza kujikuta unagombana na mtu kila siku kumbe ni kichaa. Hakuna kitu kitakachokuweka karibu na Mungu kwa haraka zaidi ya matatizo. Migogoro ni fursa kwa wenye utamaduni wa kuona uzuri katika kila baya, lakini ni hatari kwa wenye tamaduni za kuona balaa katika kila zuri. Ukiona mtu anatafuta nzi kwenye chakula ameshiba. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Amani kwenye Biblia, amani kwenye methali za Kiafrika. Migogoro ni gia ya kusonga mbele kwa haraka, ni sawa na kumpiga teke chura, lazima chura mwenye akili atakupenda. Na hii ndio maana halisi ya mpende adui yako, akufanyiaye ubaya mlipe wema. Adui angukapo mnyanyue ili aendelee kukusogeza mbele. Hakuna alijikwaa kaangukia nyuma, wote hujikwaa na kuangukia mbele. Ukiteleza ndo unaweza angukia nyuma, kumbe basi kujikwaa si kuteleza. Kujikwaa ni kwenda mbele tena kwa kasi kweli. Umejikwaa, songa mbele ndugu yangu. Unapitia magumu yalainishe kama mkate kwenye chai. Unapopitia magumu kumbuka ipo siku utapitia vitamu. Unapopitia vitamu kumbuka ipo siku utapitia vichungu, kwa sababu maisha ni duara, kwa hiyo kupata sio akili na kukosa si ujinga. Ukupigao ndio ukufunzao, tusongeni mbele ndugu zangu. Asiyekubali kushindwa si mshindani, mashindano ni movement. Movement ni msuguano. Bila msuguano hupati cheche. Wazee walipata moto kwa kusugua vijiti. Bila msuguano gari haliendi, bila msuguano hakuna maendeleo. Sasa kwa kuwa nimesema migogoro ina faida, sio ndo ukasababishe migogoro kwa makusudi upate faida. Utaua. Uungwana ni kujaribu kupunguza migogoro isiyokuwa na lazima. Haya basi, hizi hapa ni mbinu 10. 1. Punguza kuongea sana. Migogoro mingi inatokea kwa sababu mnaongea sana. Yaani unataka kukisemea kile unachokiona. Kukisimulia kile ulichosimuliwa, hii ni hatari. Kumbuka samaki afumbuaye mdomo ndo hunaswa na ndoano. Ukitaka salama ya dunia, zuia ulimi wako. Aliye kando haangukiwi na mti, usipotia neno hutapatwa na neno. Kuongea sana, utajikwaa ulimi na kujikuta kwenye majuto. Maneno yakishatoka mdomoni huwezi kuyarudisha. Utaomba msamaha, utaambiwa umesamehewa, lakini ukweli ni kwamba ulichokisema kitabakia kwa watu na watakuona fala tu. Wanasema ni bora ukae kimya, wabaki wanajiuliza huyu jamaa ana akili au ni nanga. Kuliko kuongea ukawathibitishia wewe ni nanga. Siku utakayotembea uchi, ndio siku utakayokutana na mkweo. Maongezi ni jambo zuri, heri kujikwaa kidole kuliko ulimi. Ukiona neno, usiposema neno, hutapatikana na neno. Kuongea sana kutakuingiza kwenye dhambi ya umbea na majungu. Halafu hakuna wambea kama wanaume, ingawa tunawasemaga wanawake ndo wambea. Utasikia yule demo na mshono, umeulizwa? Acha umbea bro, uheshimike. Endelea udharaulike. Utaacha umbea tu kwa kupunguza kuongea. Mungu aliweka ubongo karibu na mdomo ili walawe kusaidia kutumia ubongo kutafakari kabla kusema, lakini bado ukiongea watu na kushangaa. Je, mdomo ungewekwa miguuni mbali na ubongo ingekuwaje? Unapojipa muda wa kutafakari unachotaka kukisema, unajipa nafasi ya kuwa sahihi zaidi. Hapa baada ya kusema, mara utakapoamua kusema, hutopoteza muda kuomba radhi baada ya kusema. Any fool can know. The point is to understand, alisema Albert Einstein.
Kunyamaza wakati fulani maishani mwako sio kipawa bali ni nidhamu. 1. Nyamaza unapohisi hasira maana hasira ni hasara. 2. Nyamaza kama huna taarifa za kutosha kuhusu unachotaka kukisema ili usiishe kushauti badala kuaju. 3. Nyamaza unapokuwa ni wakati wako kusikiliza ili ujifunze. Maana ukiongea utarudia unachokijua tu, ukisikiliza utapata usichokijua. 4. Nyamaza ukijua maneno yako yataharibu kwa sababu neno likishatoka halirudishiki mdomoni. 5. Nyamaza ukigundua kwamba utaibika baadaye kwa sababu ya ulichokisema. 6. Nyamaza ikiwa wakati ulionao ni wakati wa kazi. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake, atajilinda nafsi yake na taabu, basi Mungu akupe neema ya kujenga nidhamu ya kunyamaza kwa maana maneno ya kinywa chako ni mtego wako. 2. Jiweke mipaka. Acha mazoea yatakuletea shida. Kila binadamu ana mipaka yake, kama wewe hauna basi anza leo kujiwekea mipaka. Acha kuzoea watu kizembe watakuumiza. Akuzoeae ndo akumalizae, kikulacho kinguoni mwako. Hakiwezi kukaa kwenye nguo yako kama hakijakuzoea. Mtu asiyekujua si rahisi kukuumiza, mpenzi amekuumiza kwa sababu ulimzoea. Badala ya kumuheshimu mkaishi kimazoea. Akakuchoka, mazoea yana tabu yake, yana kinai. Jitahidi watu wasikuzoee sana na wewe usiwazoee vile vile. Bosi wako abaki kuwa bosi wako, ukimzoea ipo siku atakuumiza. Pambana na hali yako. Tambua wajibu wako ili uwe bize na vyako na wajibu wa jamaa zako waachie wenyewe. Faida za kufanya hivyo ni nyingi kuliko hasara. Kumbuka mipaka haina maana kujitenga. Uishi katika dunia peke yako, hapana. Mipaka sio binafsi, mipaka ni ustaarabu uliotukuka. Yaani kuwa na mahusiano bora na watu wote bila mazoea, wakikuzoea watakudharau. Hawataona uzuri wako. Wajulie hali. Usipite bila kuwasalimia watakwambia unaringa hata kama hujafika Iringa. Wasaidie watu inapobidi, kikubwa wema usizidi uwezo kashangaza. Shiriki katika kila shughuli ya kijamii maana humjui atakayekuzika. Yote hayo yanawezekana bila mazoea. Sasa usije ukaacha kushiriki misiba, harusi, ubarikio na ubatizo kidhani ndo mipaka. Huo ni ushenzi. Kumbuka maisha ni kushirikiana na si kuzoeana. Lakini pia usipoteze muda kuwabadilisha watu, badilika mwenyewe. Sio jambo rahisi kumbadili mtu. Wengine ni sugu na walishashindikana kwa wazazi wao. We mpende kila mtu hata kama unadhani hapendeki. Muheshimu kila mtu hata kama unadhani haheshimiki. Kumbuka huyo unemdharau kuna watu wanamuita baba, mume na wengine wanaliita jembe maana linawalisha. 3. Sikiliza ili uelewe, sio kusikiliza ili ujibu. Watu wengi wanasikiliza ili wajibu badala kusikiliza ili waelewe. Kuna vitu vingine havihitaji majibu. Vinahitaji ukae kimya, ukijibu itakuletea shida. Wahenga waliposema subiri mvua ikunyeshee ndipo jikojolee walikuwa na maana hii. Jifunze kusikiliza ndipo useme, hii itakusaidia kuaju badala kushauti. Bila shaka imewahi kukutokea mtu akakushukia na kukulalamikia kwa kitu ambacho hujawahi hata kukifanya. Hali hiyo ilipokutokea ulifanya nini? Au ikikutokea leo utafanya nini? Wenye midomo mikubwa na masikio madogo hupaniki na kuanza kujibu kwa hasira. Hapo amesikiliza ili kujibu, hajasikiliza ili kuelewa. Angesikiliza ili kuelewa hata singepaniki, pengine angetabasamu na kupuuza. Sikiliza, inapotokea hali kama hiyo mtu anakuvamia, msikilize kisha tumia 4 magic phrases. Yaani tungo nne za kushangaza kisha utaona aliyekushukia anavyokuwa mdogo kama Piriton. Tungo zenyewe hizi hapa. Oh, interesting. Hebu rudia tena. Ah, kwa nini unasema hivyo? Kumbe, sasa kwa nini umefanya hivyo? Duh, kwa nini usingeuliza? Hapo, anayekushukia hata we bosi wako atajiona mjinga, labda awe tayari ni mjinga. Jaribu hata leo utanipa jibu. Ukijifunza kusikiliza hutorusha ngumi kizembe.
Wakati mwingine utarusha ngumi ukaishia kukunjwa shauri zako. Tumia hizo tungo hata kwa anayekuletea majungu, hasa habari za mpenzi wako. The more you understand, the more it becomes less complicated. Empty tins always make noise. Maarifa ni kujua nini cha kusema, hekima ni kujua wakati gani wa kusema. 4. Usimtende mwenzako kile usichopenda kutendewa. Hii ni kanuni ya dhahabu. Inaitwa golden rule. Usile nauli ya mtu kama huwezi kwenda. Sio poa kwa sababu hata wewe ukifanywa hivyo utaumia. Usipende kuwaomba pesa wenzako. Maana unawasababishia dhambi ya kukutukana kimya kimya. Kama wewe unavyochukia ukiombwa pesa. Usiwakatie wenzako simu kama wewe usivyopenda kukatiwa. Hii itakugharimu maana malipo ni hapa hapa duniani. Unamlaumu Mungu hajibu maombi yako na wakati wewe meseji za washikaji zako hujibu na simu zao hupokei. Hata ukikuta missed call hupigi. Na ukipiga huombi msamaha kwa kuwakwaza. Ukipanda ubaya utavuna ubaya. Ukipanda wema utavuna wema, labda kama ulipanda wema kwa chizi, maana kwa chizi jana na leo ni sawa. Usiteme mate juu yatakurudia. Hii inaitwa karma. Karma ipo tu, trust me. Ubaya unautenda kwa wengine huwa unajirudia sana. Imagine maisha yalivyokuwa magumu. Bado unamdhulumu mtu pesa yake aliyokuazima siku ile umekwama kabisa. Anakudai unajibu kwa jeuri kwamba akukumbushe mwisho wa mwezi. Huo ni ukorofi. Acha usiumie. Pesa yangu halafu nikukumbushe. Utalipa gharama, believe me. Kuna jamaa alikuwa hali chakula misibani, alivyofikwa na msiba watu walikwenda kuzika na kumwachia chakula ale mwenyewe. Haji Manara alimdhalilisha yule mwandishi wa habari wa kike, leo Manara analia kwamba wanamdhalilisha. Hii inaitwa usipokuja kwenye sherehe ya mwanangu, sije kwenye msiba baba yako. Titi for tati, kamwe katu, abadan hautakwepo uliotenda hapa duniani. Kama si wewe, wanao watayanywa ulioyakoroga, ndo maana dini zote, makabila yote, katiba zote, wanafalsafa wote na watu wenye akili wote wanatuasa kutowatendea wenzetu yale tusiyopenda kutendewa. 1. Kwa Wakristo wote Bwana Yesu Kristo anasema, yote mnayotaka watu wawatendee ninyi, watendeni na wao vivyo hivyo. Mathayo 7 mstari wa 12. 2. Kwa Waislamu wote Mtume Muhammad anasema, watendee wenzako lile unalopenda wakutendee na kamwe lile usilopenda kutendewa, basi nawe usiwatendee wenzako. 3. Kwa Wabudha wote Bwana Gautama Buddha anasema, usiwaumize wengine kama wewe usivyopenda kuumizwa. 4. Kwa Wabaha wote dini inayopatikana huko Iran. Wameambiwa kwamba amebarikiwa yule anayetanguliza maslahi ya wenzake kwanza. 5. Mwanafalsafa Socrates anasema, usiwafanyie wenzako yale yanayokuudhi wewe, kama ukichekwa unachukia basi na wewe usiwacheke wenzako. 6. Kwenye jengo la Umoja wa Mataifa New York, kuna picha yenye watu mchanganyiko imeandikwa, "Do unto others as you would have them to unto you." Namba 7, mwanafalsafa wa Asia, Confucius anasema, kabla hujalipa kisasi chimba makaburi mawili. Hapa alimaanisha kwamba ukimdhuru mtu mjidhuru mwenyewe. 8. Wayahudi wanasema, kile unachokichukia wewe usikifanye kwa wenzako. 9. Waujaini dini ya huko India wanasema, katika raha na huzuni, furaha na maumivu, lazima tuwafikirie viumbe wengine kama tunavyojifikiria sisi. 10. Wahindu wanasema, kile unachoona hakifai kwako, basi na kwa mwenzako jua hakifai. Hii inawakumbusha mama ntilie wanauza wali wa juzi. Wanawauzia wazee wa watu sabuni na kusema ni simu. 11. Mwanafalsafa Plato anasema wafanyie wengine yale unayopenda kufanyiwa. Namba 12 wa Yoruba wa Nigeria wanasema, kabla ya kumchoma ndege na kitu chenye ncha kali, jaribu kujichoma kidogo kwenye mkono wako ili usikilizie. 13. Mwanafalsafa Kirumi, Lucius Seneca anasema, watreat watu wa chini kama unavyopenda wewe kuwa treated. Usiseme huongei na mbwa, unaongea na wenye mbwa. Namba 14, Washinto dini ya Japani wanasema, Moyo wa mtu aliyoko mbele yako ni kama kioo, jitazame. Akiwa na maana kwamba kama unavyojiangalia kwenye kioo na kuona taswira yako, basi na hivyo ndivyo unatakiwa kujiona pale unapomwangalia mwenzako. Ukimdharau umejidharau. Ukimheshimu umejiheshimu. 15. Wanadini ya Wasiki, dini iliyoanzishwa na Guru Nanak wa India inasema, usimuone binadamu mwenzako kama stranger, sisi wote ni sawa. 16. Mwanafalsafa na mwandishi wa Ufaransa, Francois Marie Arouet maarufu kama Voltaire anasema, vaa viatu vya mwenzako ndo utajua thamani yake. Mtu anapokuambia tozo zinauma kabla kusema wahamie Burundi, vaa uhusika wa mtu huyu anayelia na tozo. 17. Dini ya Wazorosti wa Irani wanasema, usiwafanyie wenzako vitu ambavyo ni hatari kwako. 18. Bunge la kidini duniani linasema, lazima tuwatendee wengine yale tunayopenda kutendewa. Tamko hili lilitolewa na viongozi 143 wa kidini kutoka dini zote duniani mwaka 1993. Kama hatuwezi kuboresha maisha wenzetu, ni bora tusiwadharau ikaja kula kwetu. Huwezi kuondokana na umaskini wa kumchukia tajiri, huwezi kupona ugonjwa wako kwa kumchukia mzima. Huwezi kufaulu kwa kumnunia aliyekushinda. Hiyo ni roho ya nyoka kugonga zizi zima la ng'ombe na wakati hawezi kuwala. 5. Tawala simu yako kabla haijakung'oa meno kashindwa kutafuna mifupa. Simu ndo imefanya dunia kuwa kama kijiji. Simu inaweza kukusogeza karibu na wake za watu wakakunyonga. Simu inaweza kukusogeza karibu na waume za watu mumeo akakuchinja. Simu inaweza kukusogeza na wateja wa kila aina ukapiga pesa. Simu inaweza kukusafirisha kila kona ya dunia ukiwa chumbani kwako. Simu inaweza kukusogeza karibu na moto ukaunguza hadi kuteketea. Simu inaweza kukusogeza kwenye maduka ya watu ukaiba wakakuua. Simu inaweza kukufundisha masomo yote ukachana mitihani. Simu inaweza kukusogeza karibu na Mungu hata bila kwenda kanisani na msikitini ukabarikiwa. Simu inaweza kukusogeza karibu na shetani akakutoa jasho. Simu inaweza kukusogeza kwenye umaskini ukakupiga hadi ukamaindi Mungu. Simu pia inaweza kukusogeza na wezi ukaibiwa kila kitu. Simu inaweza kukufanyisha chochote na ukawa chochote. Simu ni noma. Itawale, ikikutawala umekwisha. Yaani simu bana. Unaweza mwanandoa kuchati mpaka usiku wa manane hadi usingizi na kupitia na kusinzia bila kufuta mlioko mnachati. Kesho unashangaa unapigiwa simu. Halo, wewe ndo Happy? Umkome mume wangu kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Kumbe wakati mnachati na Happy hadi usiku wa manane, mkeo alikuwa anakuvutia kasi tu usinzie afanye doria kwenye simu yako. Kesho unakutana na Happy kafyum balaa kwamba mkeo kajuaje. Acha baba wa watu uanze kujitetea. Halafu ni kabinti kama mwaka 2000, kana kupiga biti eti ole wako rudie. Sikiliza, katika matendo yote ya giza shetani huwa yuko ndani yake. Simu huchangia kuvunja ndoa kwa asilimia 75 duniani. Ndoa zimekuwa ndoano kwa sababu simu inaweza kukusogeza karibu na makando kando yote ya mpenzi wako kamua. Kwa mujibu wa tafiti wa saikolojia kutoka vyuo vikuu vya Pennsylvania na Brigham Marekani, simu huongeza umaskini kwa sababu watu hutumia muda mwingi kujadili maisha ya watu, mafanikio yao, kushindwa kwao badala kuangalia vitu vitakavyoingizia fedha zaidi. Kuna mtu kila ukitoka wimbo wa Diamond, anao hata kama haumsaidii kitu zaidi ya kumla bando. Sapoti kazi za Denis Mpagaze kupitia ununuzi wa vitabu vyake vya ukombozi wa fikra, viongozi wa Afrika wanaoishi baada ya kufa. Maisha ni kutafuta si kutafutana, wasomi huru gerezani na ukombozi wa fikra za Mwafrika. Rusha 5,000 kwa kila kitabu, M-Pesa 0753 66 54 84 ni soft copy. Tangu tozo mpya zitangazwe, watu wameanza kurudi benki kukutana na kaunta 4. Lakini moja tu ndo ina mhudumu, nyingi na jamaa liko bize linaingia na kutoka. Bwana we. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, muhenga wa karne 21. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Makala hii imeandaliwa chini ya kampuni ya Form Entertainment Media Company Limited.